Mtume alayhi salatu wasalam alitufundisha utahara katika siku ya Ijumaa. Mbali na usafi, utahara ambao watakiwa siku zote katika maisha ya Muislamu. Nafikiri sote tuijua hadithi iliyokuwa maarufu, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Uislamu ni nadhafa, ni usafi. Kwa hivyo jinadhifisheni, jisafisheni. Fa innahu, hakika ya mambo, la yadkhulu aljannata, hakuna atakayeingia peponi illa nadhifu, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ni msafi. Tayib, ni usafi wa aina gani? Ni usafi wa sampuli gani ambao umezungumzwa hapa? Ni usafi wa nguo, wa sura, wa mwili, ndio usafi utakaompeleka mtu katika pepo? Naam, bila shaka jawabu ni la. Yani usafi wako wa dhahir sio usafi ambao utakupeleka peponi. Usafi uliokusudiwa hapa hasa ni usafi wa batin, wa ndani. Usafi wa ndani tukiukusudia ni usafi wa moyo wako, sehemu panapotizamwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Mwenyezi Mungu hatizami miili yenu wala hatizami sura zenu. Huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, huyu ni mzuri, huyu mweupe, huyu ni mweusi. La, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu kwamba kulingana na sura zenu na miili yenu ndio mtatakabaliwa, ndio Mwenyezi Mungu atakubalia. La, si hivyo. Walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu hutizama nyoyo zenu. Yule ambaye umeonekana moyo wake ni nadhifu ndio ambaye atakubaliwa mbele ya Mola, na ndiye ambaye ameandaliwa pepo. Yule ambaye ameonekana moyo wake ni mchafu, Mwenyezi Mungu humwacha vile vile na uchafu wake, hana haja naye mtu kama huyo, hata akajisafisha usafi wa dhahira akawa mrembo kupita kiasi. Nenda ukajirembeshe wewe, jikodoe mpaka ukitokezea wameremeta, lakini madamu huna usafi wa ndani, Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Sasa usafi wa ndani ukitangamana na usafi wa dhahir wa nje, ma ahla, ni utamu kupita kiasi, ni uzuri. Lakini ni afadhali ukose usafi wa dhahir kulingana na hali ulionayo, lakini usikose usafi wa batin.